Sawa mzuri. Yaani si tuabudu mnacho kiabudu, wala na nyinyi hamtuabudu mimi ninacho kiabudu. Sawa mzuri. Nyinyi mna dini yenu na mimi nina dini yangu. Hiyo makafiri, wakisema makafiri watu ambao walikataa kalima la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, walimfuata Muhammad, Mtume Muhammad, wakasema bana Muhammad,
Momo, nataka unigusie kwenye hili pia kwa sababu wewe naamini pia kwenye mambo ya kidini pia umekuwa ni mtu mzuri sana kwenye kuelezea, unafahamu vizuri dini. Ilianza miaka miwili nyuma au mitatu sijajua, lakini sina kumbukumbu nzuri. Diamond alishia kusoma vitabu vya dini kwenye hii mikusanyiko mikubwa hii, na watu wakazungumza la kwao kwamba sio sawa kwa kijana ambaye wa Kiislamu na vitu vingine kama hizo. Harmonize naye juzi nimemwona pia alienda kanisani, nadhani kwa mchungaji Pastor Tony. Watu wengine wanaona kama hivi vitu kuvichanganya kwenye dini sio sawa. Kama wewe ambaye una uelewa mzuri na dini, kwa wasanii wetu kufanya haya mambo, kwa kuona unayachukuliaje kidini hasa?
watakiwa tufahamu kitu kimoja, kuna dunia alafu pia kuna akhira. Dunia ni mapito. Sasa kuna wakati tusikubali kufanya chochote ili tupate riziki. Yaani riziki isikupelekee kufanya chochote kile, kwa sababu kumbuka pia kuna Mungu. Na uzuri kila mtu ana itikadi yake, ana dini yake ambayo ameiamini. Sasa unapokuwa upo, mfano wewe ni Muislamu, angalia Uislamu unataka nini? Sababu Uislamu umekamilika. Uislamu una kila, yani huwezi kumwambia, huwezi kumtetea mtu katika Uislamu kama kafanya upuuzi ukamtetea kwa sababu nini? Kwa sababu ndugu yako au jamaa yako. Hapana. Uislamu yani dini ambayo haitaki ushirika. Yani Mungu wa Uislamu hataki ushirika. Kishasema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, amefunga. Sababu nzuri eh? Sasa ukichukulia kwamba Mungu ni mmoja tu, kwani kuna ubaya gani? Labda uwe una elimu ya dini ya Kiislamu. Wapo Waislamu ambao hawana elimu ya dini ya Kiislamu. Na pia kwenye Uislamu, pia kwenye dini ya Kiislamu kuna kategori jue. Kuna watu Waislamu, alafu kuna watu mu'min.
Watu wawili tofauti. Wakwaje hao?
Mu'min ni mtu ambaye, yani mu'min mara nyingi inakuwaga ni mtu ambaye aliamini. Tuna bwana ni Muislamu, hata kama Muislamu lakini ndani yake kaamini. Unajua Waislamu pia wana doubt Mtu Muislamu pia ana doubt, na mojawapo mtu kudoubt ndio kama hivyo sasa, kwa kutafuta sasa, kwani kutokuamini pia kwenye Mungu wako peke yake. Hii ni pia unaweza kama Muislamu for, lakini muumini ni mtu ambaye amethibiti yani kwamba Mungu wangu ndio kila kitu, na hataki kumchanganya Mungu wake na kitu chochote kile. Kwa sababu ipo sura moja kwenye Qur'an, Kafiruni, nasema kul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum a'buduna ma a'budu wala antum a'buduna ma a'budu lakum dinukum waliya din. Sababu nzuri nasema enyi makafiri.
Maana yake inakuwaje?
Sababu nzuri, yani si tuabudu mnacho kiabudu, wala na nyinyi hamtuabudu mimi ninacho kiabudu. Sababu nzuri, nyinyi mna dini yenu na mimi nina dini yangu. Hiyo makafiri, wakisema makafiri watu ambao walikataa kalima la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, walimfuata Muhammad, Mtume Muhammad, wakasema bana Muhammad, tunataka basi sisi tumekubali, lakini tupeane zamu. Yani wiki hii tumwabudu Mungu wako, afu wiki ijayo tuabudu miungu yetu. Wale kwa miungu yao masanamu. Kwa ndo Mtume akamwambia hapana, hakuna kitu kama hicho. Mimi Mungu wangu anatakiwa aabudiwe yeye tu, achanganywi. Ndio maana akamwambia lakum dinukum waliya dini. Kwa mimi sitoabudu nyinyi mnachokiabudu, na wala nyinyi hamtaabudu mimi ninachokiabudu. Kwa kila mtu ana dini yake. Nyinyi mna dini yenu na mimi nina dini yangu. Huyo ni mu'min, Muislamu lakini ambaye ameamini. Sio nzuri, na ameamini kweli kweli. Maana unajua kama kama Muislamu afu kaumerithi tu, sababu Muislamu babako, sababu Muislamu. Nifahamu vizuri. Ukawa Muislamu uswali. Jua hivyo vitu, jua muda mwingine tusihukumu tu watu. Watu jua ni wengi Waislamu, lakini kwa bahati mbaya watu tunakosa pia elimu ya dini yetu. Tunakuwa tuna mafunzo ya dini yetu.
Mnakuwa tuna umefuata.
Kwa mtu tu amefuata tu mkumbo. Sasa mwisho wa siku mtu anapokuwa haelewi pia, anaweza sawa mimi ni Muislamu, lakini akaa hauelewi Uislamu wake.
Ndio namjia kitu naye kutafuta sasa, kwani kutafuta haki sasa, yani labda haki ataipata wapi? Sababu kishakuwa mkubwa sasa ndio haki nitaipata msikitini au kanisani. Ushafahamu mzuri?
Kokote unakuwa na nani ndio.
Popote unakuwa kwa sababu mtu kutokufahamu, lakini kuna kuwa Muislamu na kuwa mu'min kabisa. Mu'min ni mtu ambaye sasa umeakinika ni kile ambacho ulichoambiwa kwenye Qur'an, basi kweli mu'min alivyo, hata kama anafanya dhambi pia anakosea, inamuuma pia. Bada kwa nini? Ushafahamu mzuri na hivyo kuona kwamba mimi pale sifiki pale, sio mahala pangu, sababu kuna makatazo. Ushafahamu mzuri? Lakini sasa wapo watu wengi wanafanya mambo sometimes mtu unakuta afahamu. Mwingine akamwambia akakujibu neno kwa naye, mwisho utakuja kukufuru za wewe mwenyewe ambaye unayemwambia.
Lakini hapo hapo kidini sasa, unavyofahamu wewe, adhabu ya watu iko vipi hasa kwa Mungu? Hasa dini inavyosema, mtu ambaye anachanganya kama hivi anaweza kenda kwenye madhabahu ya dini nyingine akazungumza haya. Dini inasemaje kuhusu adhabu ya watu hawa?
Dini adhabu hii niliu ni wake dini Mwenyezi Mungu kashaweka tayari vitu, kashaweka kwamba kuna moto na pepo, vitu viwili tu hivyo. Yaani either uungue ama ukastarehe. Shamba nzuri, kwa cha msingi anatakiwa angalie tu, afuate tu misingi. Ukishakuwa Muislamu, wanasema kila mwanadamu ni mkosefu, lakini ni mbora kati yenu ni yule ambaye anayekosea afu akajua amekosea. Shamba nzuri. Kwa hiyo amna alokamilika, mimi sijakamilika. Mimi na mapungufu yangu na madhaifu yangu.
Anaamini dini lakini na kanisani ataenda
Ndio nikasema mimi sijakamilika, kila mtu ana mapungufu yake kibinadamu. Sasa mwisho siku ili tusichanganye tu kwenye utafutaji wetu. Tujue tu kuna Mungu, kwani kuna dini, alafu kuna dunia. Shamba nzuri, kuna dini na dunia. Kwa hiyo ukishakuwa Muislamu, sometimes angalia mipaka ya dini yako nini na nini inataka. Angalia mipaka. Yaani tusichanganye dini, yaani dini tusichukulie kama fashion tu, kama culture tu, tusichukulie hivyo. Dini kitu serious kabisa, kwa sababu wataka watu wajitafakari kwamba dini kwa nini serious, watu wanakufa. Washakuwaza watu wanakufa na kwenda wapi?
peponi au motoni.
Vitu hivi vipo. Haya mambo yapo.
Kweli?
Haya mambo yapo kwa sababu mfano hai tu. Wewe tazama tu, watu tunacheka nao, tunaongea nao, lakini wanatuacha, tunawaacha. Wengine wadogo, wengine wazee, wengine watoto wanakufa. Wale sio wajinga. Kuna siku itakuwa yako wewe. Je, ikifika siku yako wewe, nini umewekeza? Utafanya kila kitu kwa maisha haya ya ulimwengu. Maana ndio vijana wengi tuko namna hiyo. Kwamba kuna watu wamejiwekea kwamba ni afanikiwe kwa hali yote ile afanikiwe. Imadi afanikiwe. Au mimi nisikike kwa hali yote, imadi mimi nisikike. Lakini haya tunahangaikia ni maisha ambayo short times tu. Yaani kama mkwenda kulipa guest tu. Short time, bei gani 5,000 malipa, baada ya shughuli kuisha, huyo muondoka zako. Kwa chumba unajua umekitumia kwa muda gani? Unaweza ukalipa 50,000 hoteli au guest 50,000, 200,000, sasa hata usilale. Ukatumia tu kwa muda wako mchache, shughuli baada hapo chumba kikabaki empty.
Okay.
Ndio maisha ya dunia yalivyo, mfano kama hivyo unavyoona. Kwamba unaweza ukatumia nguvu nyingi kuwekeza nini, maguvu kibao, ukafanya mwisho wa siku papa ukaondoka. Afu ukaacha yote. Kuna mtu ambaye mmoja ambaye ashakuzikwa na gari.
Hapana.
Kuna mtu ambaye ashakuzikwa na kadi yake ya benki.
Ndio tunaviacha.
Vote vinabaki. Sasa sana kama kwa Kristo utatafuta ile suti nzuri ambayo unaipenda na unavalishwa uondoke nayo. Alafu zinabaki 10 zote watu wanagawana. Kwa Waislamu huku uchukui chochote.